Ninawasalimia hamjambo wapenzi watazamaji. Asante kwa hiyo support ambayo mnazidi kutupea sisi kama kituo cha Kenyan Media, kwa sababu ya bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Karibu ili sasa niweze kuwapakulia yale ambayo nimeweza kuwapikia. Wapenzi watazamaji, wanasiasa hapa nchini, akina mama zetu, akina baba zetu, vijana wa Gen Z wamekuwa wakimuonya the one and only Cleophas Malala aache kiburi, aache madharau, aache arrogance ya kuwatusi, kuwalecture wanasiasa. Cleophas Malala alikuwa ni mgombea wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Kakamega kupitia kwa chama cha ANC chake Musalia Mudavadi. Hapo nyuma alikuwa ni senator wa kaunti ya Kakamega, kwa hivyo akaona kwamba amepanda cheo agombee kiti cha ugavana kupitia kwa chama cha ANC, lakini Fernandes Barasa akambwaga baada ya kuweza kuangushwa na William Ruto. Alikuwa na mikakati ya kuweza kumeza chama cha ANC, akaona ni heri amtoe Malala pale amlete ndani ya chama cha UDA, ampe ukatibu mkuu wa chama cha UDA, yani Secretary General. Baada ya Cleophas Malala kupewa kile kiti, badala ya kuweza kutumia kile cheo kujipigia debe, kuweza kujijuza kuelekea kwa wananchi, akatumia kile cheo kuonyesha wananchi madharau, kuonyesha wananchi kwamba kuna kiburi kiasi gani, kusomea wanasiasa left, right and center, including kusomea Raila Odinga kipindi cha maandamano ya Azimio, including kusomea Oscar Sudi kipindi ambapo Oscar Sudi waliweza kukosana na Rigathi Gachagua. Watu wakamwambia Cleophas Malala, bana, angalau ulipewa kacheo, ebu shikilia polepole ili uweze kusonga mbele, uendelee kupata kamkate kako ka kila siku. Hakuweza kusikia la mwadhini wala mteka maji msikitini. Hey. Hii leo kipindi ambapo Cleophas Malala alikuwa anaamuka kwenda kazini kama mfanyakazi yeyote, aliweza kupata barua ikiwa imemfuta kazi. As we speak, Cleophas Malala ameweza kufutwa kazi na kufukuzwa kutoka kwa headquarter za chama cha UDA. Je, ni sababu gani hizi ambazo zimeweza kufanya William Ruto na uongozi wa chama cha UDA kumuonyesha Cleophas Malala lango? Naomba tuweze kupitia statement ambayo iliweza kutolewa na chama cha UDA, and then kutoka hapo nitawaelezea mengi tena zaidi. Kulingana na mimi kama political analyst, nikueleze kulingana na mimi ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha Cleophas Malala kuweza kuondolewa kwa kile cheo chake, na wala sio hizi sababu ambazo chama cha UDA wanaeleza. UDA waliweza kupatana mnamo siku ya Ijumaa tarehe 2 Agasti asubuhi, wakaweza kuandaa mkutano wa NEC, wakajadili na wakaelewana kwanza kwamba waweze kumtoa Cleophas Malala katika ule wadhifa wake. United Democratic Alliance press release. The National Executive Committee, NEC, was convened today through the request of the members of the committee to discuss, deliberate and agree on the way forward based on the events of the last few days in the party and fundamentally the events of the last few weeks in our country. We have noted that progressive continuation of our grassroots election in the first phase, and we have directed that the National Election Boards to make necessary adjustments and continue with the elections in the rest of the counties as earlier communicated. These elections will ultimately offer the members of the party an opportunity to choose their leaders from the polling centers all the way to the national levels. As the National Executive Committee, the constitution of the party mandates us to provide policies and political guidance to the party. Over time, we must continuously realign our policies and political guidance with the broader national political landscape and our collective aspirations. As the governing and the policy-making organ of the party, the NEC plays an essential role in driving the political agenda of the party. Resultantly, the party will be implementing the raft of governing and adjustive measures to accelerate its agenda and to set forth of this distinctive path of inclusive, participative and consultative organisms. Number 5, in meantime, upon wide and consultative deliberations and in compliance and in accordance with the mandate under Article 282 of the party coalition, the National Executive Committee has determined to designate the Vice Chairperson, Honorable Hassan Omar Hassan, to act as the Secretary General on interim basis. The appointment of Cleophas Malala as the interim Secretary General is hereby revoked. These changes are effective immediately. So hiyo ni barua ambayo iliweza kutolewa na chama cha UDA baada ya kuweza kupatana mnamo siku ya Ijumaa asubuhi ili kuweza kuangazia mambo ambayo yameweza kutendeka hapa nchini. Msikia wakisema kwamba walikuwa wanaangazia mambo ya chama alafu wakaangazia maandamano ya vijana wa Gen Z hapa nchini. Katika ule mkutano wa NEC wa chama cha UDA wakaelewana kwamba wamng'oe Cleophas Malala, kisha wakamweka Hassan Omar Hassan aliyekuwa seneta wa kaunti ya Mombasa na aliye sasa hivi mbunge wa EALA, East African Legislative Assembly, kama Secretary General wa chama cha UDA. So as we speak, Cleophas Malala hana lake. Unanielewa ladies and gentlemen? Cleophas Malala hana lake. Lakini je, ni vitu gani hivi ambavyo vimeweza kufanya chama cha UDA kumfuta kazi Cleophas Malala? UDA number 1 wanasema hivi, kutokana na matukio ambayo yameweza kutendeka hapa nchini mwezi uliopita, kama vile maandamano ya vijana wa Gen Z pamoja na mapigano ambayo yaliweza kuzuka ndani ya chama cha UDA, waliweza kuona ni heri wabadilishe uongozi. Wiki iliyopita tuliweza kuona Cleophas Malala na Joy Khalenda waking'ang'ania uongozi wa chama cha UDA kama Secretary General. Nikaweza kuona Bwana Cleophas Malala akisomba watu kutoka Kakamega akawaleta upande wa headquarters za UDA kuweza kuprotest wakiimba, oh, huyu ni mtu wetu, oh, William Ruto wacha kumfuta kazi. Let me tell you, nyakati za mtu wetu ziliisha kitambo. We are partless, we are tribalist and we are leaderless. We don't know what is tribalism under the new revolution of Gen Z. So mambo ya Cleophas Malala kutaka kuturejesha kitambo, kipindi ambapo tulikuwa na ukabila, oh, mtu fulani akitaka kutolewa anaenda analeta watu wanakuja kupiga kelele, hayo yaliisha kitambo. Na nielewa. So kutoka na mapigano ambayo yaliweza kuzuka katika chama cha UDA kati ya Cleophas Malala na Joy Khalenda waking'ang'ania uongozi na maandamano ya vijana wa Gen Z, uongozi wa chama cha UDA wanasema kwamba waliona ni vizuri waweze kubadilisha kiongozi ili waweze kuona jinsi ambavyo wataendesha chama cha UDA kuelekea mbele. Namba 2, wakasema kwamba sababu ambayo imeweza kuwafanya wakamtoa Bwana Cleophas Malala pale ni kuhusiana na uchaguzi wa chama cha UDA ambao unafaa kuandaliwa katika grassroots, yani mashinani. Wanasema kwamba ule uchaguzi wa vyama, election ya vyama bado haijakuwa ikifanyika kwa njia ambayo iko nzuri, Bali wamekuwa wakiahirisha uchaguzi, uchaguzi, uchaguzi. Kwa hivyo wakaona ni heri waweze kumtoa Cleophas Malala wamuweke pale, yani waeke Hassan Omar. Lakini I as Mr. Eagle 8, Eagle Ezra, that is not the reason as to why wameweza kumtoa bwana Cleophas Malala katika ule wadhifa. Malala over the recent some days back amekuwa akiandaa mikutano na Edwin Sifuna na George Natembeya, governor wa kaunti ya Trans Nzoia. Ile mikutano ambao wamekuwa wakiandaa, wamekuwa wakiita kwamba ni mikutano ya eneo la Western, ili kujadili waunde chama chao ambacho kitasukuma maslahi ya wana Western. So serikali, chama cha UDA wakaweza kuona kwamba Cleophas Malala, who is the Secretary General of UDA, hafanyi kazi yake na badala yake ameenda, wameweza kuungana na watu ambao wanapingana na William Ruto kama vile George Natembeya, kama vile Edwin Sifuna, ili waweze kuunda chama cha Western Region kipee upinzani chama cha UDA upande wa Western part of Kenya. So kulingana na wao wakaona kwamba Cleophas Malala anataka kuunda chama cha Western ili kikue kikipigia umaarufu na kuweza kuhakikisha kwamba maslahi ya Western yanatimizwa ndani ya serikali. So wakaona kwamba ataenda kufanya chama cha UDA kipoteza wafuasi. Kwa hivyo wakaona ni heri wamtoe pale, wamuweke kando, aendelee kuandaa mikutano yake na kuendelea kuunda chama cha UDA, chama cha Western. Na nielewa. And I'm even astonished kipindi ambapo waliweza kumng'oa bwana Cleophas Malala wakamweka Hassan Omar Hassan, kipindi ambapo Hassani aliweza kufika kwenye afisi ya UDA headquarters upande wa Nairobi, aliweza kuandaliwa sherehe, kumaanisha Cleophas Malala hana lake. Ile serikali ambayo ilikuwa inajipiga kifua sasa imeanza kuwafuta wale watu ambao walikuwa wanafanya nini, wanajipiga kifua vile vile. Cleophas Malala alikuwa anajisifu, oh, UDA is the mightiest party, oh, nini nini. Sasa hivi ameonyeshwa lango. William Ruto asipomchagua maybe Cleophas Malala kuelekea kwa wadhifa wowote wa serikali, Cleophas Malala huenda sasa akaungana rasmi na George Natembeya wakaunda chama cha Western Part of Kenya, waendeleze siasa zao mbele. And now that is politics of Kenya. What is your take?